Nawasalimu katika jina la Bwana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Prophetess Abigail. Nimeambatana na Dr. Rugambwa wa Kihunge. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya neno hilo fupi la kujenga. Sisi sote ni wajenzi katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kujenga. Maandiko yanasema chuma unoa chuma, kama vile mtu aunoavyo uso wa mwenzake. Kwa hiyo kazi hii lazima ifanyike kwa vyovyote vile. Umeponywa, umefunguliwa ili ufanye kazi ya Mungu. Kuna kitu umekijia mahali hapa ukipate, lakini wewe usije mahali hapa kupata kitu tu na kuondoka. Fanya kitu na upate kitu. Maandiko yanasema mwaminini Mungu utathibitika, uaminini manabii zake mtafanikiwa. Kwa hiyo mnapoamini neno la nabii kuna mafanikio. Kwa mtumishi yeyote anayesimama mahali hapa kuzungumza, jua anasimama kusema badala ya Mungu. Kwa hiyo anaposimama kusema neno lolote lile, wewe itikia na utafanikiwa. Na ukikumbuka kwa habari ya ile shughuli iliyokuwa inaendelea wakati wa Yesu, wamepungukiwa, wametindikiwa kinywaji, walivyokuwa wanamtafuta sana yule Bwana Yesu, wakimsaka na kumtafuta ili awafanyie muujiza, mama yake akawaambia kila atakachowaambia fanyeni. Hamumjui Mungu ila mnamjua Mungu kwa sababu yuko mtu mkuu mahali hapa. Kwa hiyo wewe huwezi kusema habari zozote za Mungu isipokuwa utasema habari za mtu huyu aliyoko mahali hapa. Kwa hiyo chochote kile atakachokuambieni kwa ajili ya manufaa ya mwili wa Kristo fanyeni, na baraka za Mungu zitatiririka juu yako. Kwa hiyo preacher wa kwanza aliyeondoka mahali hapa amesema Mungu anapobariki toka enzi na enzi, maandiko yanasema baraka za Mungu hutiririka kutoka kwa kuhani kisha kuwa juu ya watu wanaoambatana pamoja naye. Kwa hiyo kile unachokifanya kuna baraka zinatoka mahali hapa. Kwa hiyo fanya kwa sehemu yako, fanya kwa nafasi yako. Mimi ninapoenda mahali nikawaona wanawake huwa nafurahi sana. Maana wanawake ndio wanaujenga sana mwili wa Kristo. Wanawake ni kanisa, wanawake ni jeshi. Kwa hiyo popote pale unaposimama mwakilishe Mungu kama jeshi. Simama kama jeshi kweli kweli. Wewe sio mtu wa kujificha popote pale. Kwa hiyo vunjeni hazina zenu huko. Ndio maana maandiko yanasema wekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu. Usiweke hazina kwa ajili ya magonjwa. Kuna wengine huwa wanaulizana, anasema mimi hii nimeiweka kwa ajili ya kunisaidia baadaye. Lakini huwa haweki kwa ajili ya mambo mema, huwa anaweka kwa ajili ya nini? Ya matatizo. Kwa hiyo vunja yale, ondoa matatizo, jenga ufalme wa Mungu, mjengee Bwana sinagogi, mnunulie Bwana kiwanja, uone kama atafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo mjaribuni Mungu kwa namna hiyo, muone kama atawafanikisha, muone kama maisha yenu hayatabadilishwa. Kwa kusema hivyo, nikiwa nadhibitisha hata yale kiongozi ameondoka mahali hapa akiyazungumza, sisi wenyewe tumebadilishwa kwa sababu ya kuifanya kazi ya ufalme. Hatukuwa hivi tunavyoonekana, ila kwa sababu ya kazi tumeifanya maisha yetu yakageuzwa. Hivi leo tunamiliki, tunayo majina mjini, tunatambulika kwa sababu kuna kazi tumeifanya. Mungu akaona sababu ya kuyabariki maisha yetu. Kwa hiyo fanya ya kuweza kukubariki. Mungu akubariki katika jioni ya leo. Asante sana.
Asante mama.